Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia kwenye bunge lako tukufu, kuchangia kwenye wizara hii nyeti, wizara muhimu sana ya kina mama. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuunda hii wizara muhimu sana kwa ajili ya wanawake. Mheshimiwa Spika, wanawake wanatambua sana na wanalijua hili, wanawake wa Tanzania nzima wanapokuwa wajawazito wanajua serikali ipo, watajifungua salama na bila gharama yoyote. Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya sana kumezuka tatizo ambapo wanawake wanajifungua, sio wote, wanawake wengine watapata bahati mbaya ya kujifungua watoto wakiwa na mgongo wazi. Wanawake wale wanakuwa hawajajiandaa chochote kuhusu masuala ya fedha kwamba watatokewa na hilo tatizo. Lakini tatizo hilo, mtoto akizaliwa ana mgongo wazi, anapelekwa hospitali, anafanyiwa operation kwa gharama ya shilingi 500,000 mpaka milioni 1. Wanawake wale uwezo huo wanakuwa hawana. Ninaomba sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri alichukue hili kwa umakini sana. Hili tatizo ni la Tanzania nzima, hasa wanawake wa mkoa wa Mbeya wamepata matatizo makubwa sana juu ya kujifungua watoto wenye mgongo wazi. Mheshimiwa Spika, nitafurahi sana na nitashukuru endapo Mheshimiwa Waziri atalizingatia hili kuangalia namna gani watapunguziwa gharama ama kuimaliza kabisa gharama za matibabu hayo ya kutibu watoto hao. Mheshimiwa Spika, ninaipongeza sana serikali na ninaishukuru sana kwa namna ambavyo wametoa fedha kwenye halmashauri zetu zile shilingi 10%. Ile 10% Mheshimiwa Spika ni kwa ajili ya wanawake 4%, vijana 4%, kundi la walemavu 2%. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kuishauri serikali juu ya hili. Ninaomba sana kwenye 10% ile iongezwe iwe 15%. 15% kwa maana ipi? 15% ili kwa wanawake, maana wanawake wana majukumu mengi sana, wana mzigo mkubwa sana wa kutunza na kulea familia. Ninaomba kwenye 15% hiyo 9% iende kwa wanawake, 3% iende kwa vijana, 3% iende kwenye kundi la walemavu. Ninamaanisha kwamba mwanamke, hata mtoto mdogo maadamu amezaliwa ni mwanamke, ni kama anaanzia majukumu yake hapo. Mheshimiwa Spika, ninamaanisha kwamba kundi la vijana, watoto wa kike, nilikuwa naomba hao waingie kwa upande wa wanawake.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Nina maana kwamba mabinti hao wakiingia kwenye kundi la wanawake, mpaka sasa hivi hiyo fedha inaonekana kama ni ya 4% ni ya wanawake, lakini pia tunakuwa na mabinti huko ndani. Kwa hivyo wanawake, wasichana waingie kwenye kundi la wanawake kwenye mkopo huo, ambapo 9% iwe wanawake wakijumuisha na mabinti vijana.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Lakini vijana ambao ni wa kiume wapate 3%. Ninamaanisha kwamba mama endapo atasikia mtoto wake anaumwa ambaye ni kijana, mama ndo anashughulikia mwanzo mwisho, sio kwamba atamchaji kijana kwamba nipe fedha zako nikuhurumie.
Haya, Mheshimiwa Suma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, ninapenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba katika ile kundi kubwa la vijana pia wapo akina mama humo, na nina wasiwasi aina ya mchango huu wakati mwingine unaweza ukatugawa namna unavyowasilisha, kwa sababu pia kundi la vijana ni kubwa, lakini ndani ya vijana pia wapo akina mama humo. Kwa hiyo ndio hiyo nilipenda kumpa taarifa. Asante sana.
Ndio maana niliacha amalizie ile hoja yake. Kama umemsikiliza vizuri, anataka hiyo asilimia iongezeke, alafu hao mabinti waondolewe kwenye hiyo 4% wanayopewa pamoja na vijana wengine, waingie kwenye wanawake. Kwa hiyo ukitaja wanawake wote wawe kundi moja, ndio hoja yake. Ndio maana nilitaka umsikilize amalize, alafu ndio umpe taarifa. Kwa hiyo hoja yako wewe ndio ambayo kidogo inaweza ikaleta mushkeli. Yeye anaenda na hoja yake ya kuongeza asilimia. Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa ufafanuzi huo. Na hilo ndo lilikuwa lengo langu sana, kwamba vijana wa kiume watakapokuwa wamebakiwa na hiyo 3%, naamini itawatosheleza sana, kwa sababu tutakuwa tumeondoa kundi kubwa la vijana, kwa maana mabinti zetu kuingia kwenye kundi la kina mama. Ninasema hivi, kundi la wanawake liongezewe asilimia hizo, kwa sababu mama anabeba majukumu mengi sana. Anabeba majukumu ya baba, anabeba majukumu ya hao vijana, anabeba majukumu ya watoto wote kwa ujumla. Mama ana huruma sana kwa watoto, kwa baba, kwa wamama na kwa kila mtu. Hivyo basi nitashukuru sana hili likichukuliwa uzito kwamba wapewe kina mama, kwa maana wanawake, 15%. Ninaomba sana mshawishi, mshauri hizo halmashauri iongezeke iwe 15%. Nasisitiza 9% iwe kwa wanawake, 3% kwenye kundi la vijana wetu, lakini 3% kwenye kundi la walemavu. Mheshimiwa Spika, nitashukuru sana hili kama litabebwa kwa uzito. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kubwa sana hapa nchini, hasa kwetu mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Spika, anapokuwa akiishi ama wakioana baba na mama, wanaishi pamoja, wanaanza kutafuta tangu shilingi moja pamoja, baba na mama. Lakini mwisho wa siku ikatokea mama ametangulia mbele ya haki, baba atasononeka yeye pamoja na familia, lakini maisha ataendelea, atakuwa tu burudani, raha, mustarehe, hasumbuliwi na mtu yoyote. Lakini Mheshimiwa Spika, ikatokea amefariki baba ghafla, kwa maana ya mume, shida inaingia kwenye familia. Mheshimiwa Spika, shida inaingia kweli kweli. Anajitokeza baba, hafahamiki kwenye hiyo familia, anasema mimi ndo baba mkubwa, mimi ni mdogo wake, mimi ndo natakiwa niwasimamie. Kwenye kusimamia mali kuzitafuta, walikuwa tu baba na mama na watoto wao wakimwomba Mungu wafanikiwe kwenye hiyo familia. Lakini watu wanajitokeza from nowhere, watoto hata hawajui, wanasema unasikia, mimi ndo babako mkubwa, mimi ndo babako mdogo. Hawa wafahamu wametokea wapi? Mbona kifariki mama hao watu hawajitokezi kuja kumbugudhi baba kwenye hiyo familia? Nilikuwa ninaomba sana Mheshimiwa Spika, kule kwetu mkoa wa Mbeya wanawake wajane wanasumbuliwa sana na haya. Hivyo basi nilikuwa naomba sana kushauri serikali ijaribu kuweka, kama sio kuweka moja kwa moja kwa maana kuto kujaribu, iweke mawakili kila halmashauri ambao watakuwa wanawasaidia wanawake wajane ambao wanapatwa na matatizo kama haya. Mheshimiwa Spika, hii sheria naona iliangalia upande mmoja. Unajua kwenye familia yamkini mama ndo mtafutaji mkubwa, baba ni msimamizi sawa kama kiongozi mkubwa kwenye hiyo familia. Lakini mama akifariki baba ni shida, ni shida, ni shida. Hivyo basi Mheshimiwa Spika, hiyo sheria kama ilikuwa imewekwa miaka ya nyuma sana kwamba baba ndo hataki kusumbuliwa endapo mke atakuwa ametangulia mbele ya haki, hiyo sheria naomba ibadilishwe. Hiyo sheria naomba ibebe uzito kote kote kwamba mama na baba wanapokuwepo pale wanakuwa wanatafuta fedha pamoja kwa ajili ya familia. Hivyo basi asisumbuliwe mwanamke yoyote pindi baba atakapokuwa ametangulia mbele ya haki. Mheshimiwa Spika, wanawake wana majonzi makubwa sana. Mheshimiwa Spika, naona taa imewashwa.
Muda umeisha.
Nilikuwa nimalizie kidogo.
Sekunde 30 malizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Hivyo basi nitashukuru sana kama serikali italichukulia hili kwa uzito mkubwa, kuangalia mama anavyoteseka, mama anavyosumbuliwa, na Mheshimiwa Rais ameunda hii wizara kwa makusudi mazima kabisa ili tuendelee kuwatetea wanawake hapa ndani, na katika kuwatetea hawa Wanawake, ninaomba mlibebe, muwasaidie wanawake wanaoonewa pindi waume zao wanapokuwa wamekufa. Mama anakuwa analia mara mbili, analia msiba wa baba wa mume wake, analia msiba wa kupokonywa mali zake zote.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, kuna jambo ambalo siku hizi kama linaanza kuzoeleka hivi. Kuna watu wanatoa huko mafunzo mbalimbali, hasa wanawake. Wanatoa mafunzo, wanaita wanawake huku, wanaita huku, wengine kwa mgongo wa dini, wengine mafunzo ya ujasiriamali na mambo kama hayo. Mambo wanayofundishwa kule wanawake yanaleta athari kwenye hili jambo analolisema Mheshimiwa Suma Fyandomo. Kwa sababu wanawake tunapenda sana mafunzo, kwa hiyo akiitwa huku anaenda, akiitwa kule anaenda, akiitwa huku anaenda. Sasa nyinyi kama wizara mpya mjaribu kuyatazama hayo pia, na hawa wanaotoa mafunzo wao wenyewe hawana mafunzo kwenye jambo lolote. Wanajianzishia tu hoja, wanawake hivi, wanawake vile, wanawake hivi, basi wanawake wanajua ndio hivyo mwendo. Sasa tunafika mahali tunakutana na changamoto kubwa kama hizi. Hilo nalo nadhani wizara hii mlitazame sana. Hawa wanawake huko wanapotosha mabinti zetu, wanapotosha wanawake, na baadaye changamoto zinakuja kuwa kubwa sana.